Kwanza ni washukuru hawa jamaa Pazia TV ni moja kati ya watu ambao wananifaa sana.
Kweli.
Every once in a while naona clip yangu kule.
Wow.
Na so ya kwangu tu, za watu wengine na shughuli nyingi za Ukristo zinapostiwa huku. So nafikiri tutumie nafasi pia kuambia watu wasiojua hii ni nini. Hapa ni mahali unatakiwa kuwa unaishi. Stay here. Fuatilia content za hapa, it's a blessing.
Jina la Moses Kulola sio jina geni sana hapa nyumbani Tanzania, East Africa na Africa. Mimi naitwa John Pazia, live on live kutoka Chanika, wilaya Ilala, jijini Dar es Salaam. Hapa ni nyumbani kwa hayati Dr. Moses Kulola ambaye yeye alikuwa ni mhubiri wa neno la Mungu ama mhubiri wa kimataifa na kitaifa hapa nyumbani Tanzania, mzaliwa kutoka Rock City Mwanza, lakini hapa Chanika ndipo pia alikuwa makazi yake anapokuwepo Dar es Salaam. Mambo mengi umesikia kuhusiana na hayati Dr. Moses Kulola aliyefariki mwaka 2013. Safari ya maisha yake ilikuwaje? Alizaliwa wapi? Ukuaji wake ulikuwaje? Ilikuwaje akaingia rasmi kwenye huduma ya kuhubiri Injili? Mambo gani ambayo aliyapitia? Mapito gani aliyapitia? Moja kati ya kitu ambacho tukofahamu ni kwamba ameshawahi kufungwa gereza kule mkoani Mwanza. Ilikuwaje? Safari nzima anayo mtoto wake wa tatu, Engineer Will Moses Kulola, na hii ni exclusive kutoka hapa Chanika, Dar es Salaam, na mzee wangu Engineer Will Kulola, shabiki wa Yanga. Ana mengi ya kutusimulia leo. Shalom.
Shalom.
Uko salama kabisa?
Niko salama kabisa.
Uko vizuri?
Vizuri sana, namshukuru Mungu.
Twende ukatupatie story nzima ya hayati Dr. Moses Kulola, mwinjilisti wa kimataifa hapa nyumbani Tanzania, ambaye ametumika kupitia kanisa la EAGT, TAG na kadhalika. Matatu.
Sawa kabisa.
Ulinidokeza kwamba birthday yake ya mwisho hayati Dr.
Ndio.
Moses Kulola ilifanyika hapa.
Nilifanyia hapa.
Uliifanyia hapa.
Na ilikuwa ni tarehe 2 mwezi wa 6 2013.
Okay.
Alikuja hapa kwa lengo la kupumzika, maana yake alipita kwenye kipindi ambacho kidogo afya ilikuwa imeshaanza kutetereka. Hapa tuliposimama ndipo nilipomfanyia birthday mzee Kulola.
Okay.
Na ndio tuseme ilikuwa birthday yake ya mwisho. Maana hata yeye mwenyewe kwa sababu tayari Bwana ameshampa ishara za kutaka kumtwaa. Alisema huenda birthday hii itakuwa ya mwisho kwangu. Watu walisikitika sana waliokuwepo, walikuwepo maaskofu, wachungaji, familia ilikuwepo hapa. Akasema kwa nini babu nasema hivi? Asema mimi sio wa kuishi milele. Bwana amekwisha kuniambia karibu atanitwaa. Lakini kama hampendi basi muombe neema. Lakini kwa mahala hapa na pamechakaa tu sasa hivi kwa sababu tunataka kuparekebisha. Tulikuwa tunangoja ifike miaka 10, maana kulikuwa na maagizo.
Okay.
Kulikuwa na maagizo ambayo aliyaacha yeye mwenyewe mzee. Alisema kila jambo nililoliagiza lianze kufanyika baada ya siku ya 7. Kwa maana ya miaka 7. Kwa hiyo baada ya miaka 7 ndo kila kitu tumekianza sasa. Maana alisema hata kanisa litapita kwenye dhiki kubwa sana baada ya miaka 7. Kwa hiyo hata mgogoro wa EAGT aliujua.
Oh.
Na aliujua kabisa, maana aliusema na aliwaambia kwamba msiposimama na Mungu mnakwenda kupita kwenye kipindi cha kusambaratika.
I see.
Baada ya miaka 7 Bwana atajidhihirisha. Na kweli baada ya miaka 7 unaona kila kitu kimeanza kufunguka sasa. Na sisi ndio tumeanza kuwashirikisheni.
Okay.
Pazia tufikishie hili.
Sawa.
Mahala hapa ukitaka kuja tupige story zinazohusu maisha ya Mzee Kulola, karibu sana.
All right.
Na nyumba hii ndimo tulipokuwa tukiishi na mzee. Na hapa ndipo Bwana alipoongea naye kwa masaa 3 usiku wa tarehe 10. Ilikuwa kuanzia saa 6:30 mpaka saa 9:30. Ni muda mrefu sana kwa Mungu, masaa 3 naweza kuchukulia kama si miaka mingapi.
Yeah, kweli.
Maana amemuonyesha kila kitu cha kuanzia maisha yake yote mpaka siku ile na mpaka itakavyokuwa.
Okay. Okay. Sawa sawa. Sawa. Kama itakuwa ridhaa yako, tuone kile chumba ambacho Mungu kama itakuwa ni ridhaa yako.
Mtafika.
Yes. Basi kuna story nyingi sana. Tumeanzia tu katikati, lakini natamani sasa nikapiga story vizuri na Engineer Willy Kulola. Atatufahamisha yeye ni mtoto wangapi, mzee alikuwa na watoto wangapi, mzee alizaliwa wapi, na mzee aliondoka akiwa na miaka mingapi, alijiunga vipi na huduma ya uinjilisti, kwa maana aliokoka mwaka gani, alikutana na Elizabeth mwaka gani pia. So utafahamu mambo mengi. Stick around kwenye Pazia TV. Sasa kwamba mzee alipata nafasi ya kuongea na Mungu ana kwa ana kwa masaa 3 katika nyumba hii hapa. Na ulizungumzia pia kwamba kuna mitikisiko ilitokea, nyufa zilitokea. Ndio hizi nyufa ama?
Huu ni mmoja wa ufa katika chumba cha upande huu, na tumeziacha hivi hivi kwa miaka leo 10, hazijaongezeka. Lakini chumba alichokuwa amelala ufa ni kile kule.
Okay.
Labda twende pale muone vizuri kile chumba, na tutaingia leo kwenye chumba hiki.
Sawa.
Utakiona chumba hiki. Ufa huu watu wengine walikuwa wanasema labda nyumba mliijenga haraka haraka na kwamba la au sijui msingi huo unatitia. Hapana. Maana nyumba hii nilisimamia tena kwa uaminifu na kwa uadilifu kwa misingi yote. Ufa huu ulitokea usiku wa tarehe 10 mwezi wa 6 2013, kwa sababu Bwana alishuka kwa utisho ambao haujawahi kutokea. Hata yeye mwenyewe alisema leo Bwana nitakusimulia.
Okay.
Lakini hii ni ishara ya kuonyesha kwamba Mungu ana nguvu. Na kama ingekuwa ni ufa tu wa kawaida basi nyumba ingeshaanguka.
Yeah.
Lakini ufa umebaki hivyo hivyo, na sisi sasa tutaanza kuziba mwaka huu, kwa sababu kile kipindi alichosema baada ya kipindi fulani mfanye hiki, na yeye mwenyewe aliacha ufa huu.
Okay.
Kwa hiyo nimekuwa mwaminifu katika maagizo yake.
Na sisi tumefurahi kwamba tumekuta kabla haujaparekebisha.
Tutaingia ndani. Ingie ndani.
Sawa. Tunaingia ndani kwenye chumba ambacho hayati Dr. Moses Kulola, mhubiri wa kimataifa kutoka hapa nyumbani Tanzania, mzaliwa wa Mwanza, ambaye pia pamoja na kuwa na makazi Mwanza, lakini hapa Dar es Salaam, hapa haya ndio makazi yake, Chanika, wilaya Ilala, jijini Dar es Salaam. Ngoja tuingie kwenye chumba. Hapa ni sebuleni pa hayati Dr. Moses Kulola, na bado niko na mzee wangu hapa, mzee Willy Kulola, ambaye ni mtoto wa mzee wetu Moses Kulola, mwinjilisti na mhubiri wa kimataifa hapa nyumbani Tanzania. Tuambie hii, mbona umesimama kwenye hii? Kuna story gani hapa?
Unajua, unaweza ukaviona hivi viti kama vimechakaa. Ni kwa sababu ninaheshimu maagizo ya mzee. Kiti hiki ndicho kilikuwa kiti cha baba wakati wote akiwa hapa nyumbani. Mahala hapa hakikuweza kukaliwa na mtu yoyote kama yeye yupo. Kama hayupo mimi nakaa, na kama sipo hakikaliwi na mtu. Ndio maagizo aliyozungumza yeye. Kwa hiyo ni kiti ambacho kwangu kina kumbukumbu sana sana. Huwa nikikaa hapa, yani Taswira yote inanijia. Na kofia hii unaiona hii kofia. Hii kofia ilikuwa ya mzee Kulola.
Oh.
Mimi nimeanza kuivaa mwaka jana.
Okay.
Hii kofia hii toka imeachwa mikononi mwangu kupitia mwanangu mchungaji Michael ni miaka 10. Na mwaka jana akanikabidhi kwamba kofia hii nakukabidhi kwa sababu babu aliniagiza hivyo, naona kumbuka. Sasa unaweza ukaivaa. Na mimi nimeanza kuivaa toka mwaka jana kofia hii, na ndio maana huwa inakaa hapa hapa kwenye kiti siku zote. Kama sijaivaa iko hapa. Kama nimeivaa mjini tukikutana bwana Pazia, basi ni kofia hii ni ya mzee Kulola.
Okay.
Na sebule hii alikutana na watu wote.
Okay.
Marehemu Mama Rwakatare na Bajua hapa, viongozi mbalimbali wa madhehebu mbalimbali mpaka na ya Kiislamu walikuja hapa kukutana naye, akitoa hekima na busara za kimungu mahala hapa. Mahala hapa palikuwa panafurika watu wakati wote, na wengine walifikia hatua ya kulala mlangoni kwenye chumba alichokuwa analala, akiwemo Askofu Katunzi. Hapa ni kwao.
Okay.
Sasa tunaelekea chumbani.
Tunaelekea chumbani, chumba ambacho alikuwa anapumzika mzee wetu hayati Dr. Moses Kulola, mwinjilisti wa kimataifa, mwinjilisti ambaye historia ya jina lake haiwezi kufutika kirahisi hapa Tanzania. Na hapa ndo tunaingia. Come on. Hapa ndipo ambapo chumba hichi alikuwa analala mzee Kulola, si ndio?
Unavyokiona kitanda hiki na godoro lililoko hapa lina zaidi ya miaka 11.
Miaka 11.
Kwa sababu mzee ametwaliwa ni miaka 10. Nilikinunua miezi 6 kabla. Kitanda hiki tumekiacha hivi hivi na godoro lake hili hili.
Okay.
Shuka ambayo alikuwa anaitumia siku anaongea na Bwana ipo, tumeihifadhi.
Okay.
Hivi tumeandaa, huwa kinakaa kimeandaliwa siku zote kwa ajili ya maombi. Na ndipo mahala hapo unaona ule ufa niliokuwa nakuonyesha. Hapa ndipo mahala ambako mzee aliongea na Bwana Yesu masaa 3 uso kwa uso, wakiwa na mama.
Walikuwa wote.
Walikuwa wote, baba na mama hawakuachana. Na hii ni heshima kwa mzee na ni fundisho kwa watumishi wa Mungu wote ambao wanapenda kusafiri bila wake zao. Kila alipokuwa mama, baba yupo. Kila alipokuwa baba, mama yupo. Na hii inasema Mungu alimteulia baba mama, vinginevyo asingeweza kufanya kazi ya Mungu. Kwa sababu mama alikuwa ni mvumilivu, lakini alikuwa ni mwalimu mzuri kwa familia. Mama kwa kielimu hakuwa na elimu. Elimu ya zamani sana, enzi za mkoloni ya darasa la pili. Lakini alimudu kukaa na mzee na kumsaidia hata kutunza kumbukumbu. Sisi tulimuita mama sekretari wa mzee, kwa sababu mama ndio alikuwa anakaa na simu zote za mzee. Anakumbuka, ana uwezo wa kukariri namba kichwani bila hata kuandika. Mungu alimpa kipaji hicho. Hiyo tarehe 10 usiku mahala hapa ndipo sasa Bwana alipokuja. Kristo alikuja kama alivyokuwa, kama wakati wa enza agano mwaka 2013, ikiwa ni mara yake ya tatu uso kwa uso.
Ilikuwa ni mwaka gani?
Mara ya kwanza ilikuwa ni Mwanjelwa Mbeya, tukiwa kwenye mkutano mwezi wa 7. Alafu mara ya pili alipokuwa amelazwa hospitali CCBRT, Bwana alimtoa kabisa yenyewe, alimtoa kwa masaa 9 kabisa kabisa, yani kila kitu katika mwili wake kilisimama, mimi nikiwepo hospitali masaa 9. Wamehangaika madaktari mpaka Bwana alipomrejesha saa 6 za usiku, kuanzia saa 9 alasiri. Watu wote walikuwa wameshajua Moses Kulola amefariki. Ingekuwa ni katika kipindi cha sasa cha mitandao ingeenea, lakini Bwana alipomrudisha akamwambia ninakuponya haraka, kwa sababu alifanyiwa operation ya nyonga. Ni kipindi kile kile kilifuatana wakati wamemfanyia operation ya nyonga marehemu Rais Mkapa. Unaona? Sasa hata wakawa wanataniana wakikutana kwamba tuunde timu yetu ya watu waliobadilishiwa nyonga.
Kwa hiyo mzee hapa aliongea na Bwana. Akamwambia Moses, Moses, kwa sababu kabla Bwana kuja wingu lilitangulia. Siku zote, siku zingine Bwana alipotaka kuongea na mzee hata kwa sauti, lazima wingu lije. Kwa hiyo lilikuja wingu ambalo yeye alisema, Bwana, tulishakula agano mimi na wewe. Kama ni wewe unataka kuja kuongea na mimi, naomba sauti yako mara tatu ndio nitakubali. Kwa kuwa lilikuwa ni agano, Bwana atamwambia ni mimi nakuja Kristo, ni mimi Kristo nakuja. Baadaye linakuja wingu. Anaweza kaongea naye kwenye sauti, kwenye wingu. Lakini siku hiyo wingu lilipotangulia, baadaye Kristo mwenyewe alikuja. Akajua leo ni ugeni mzito. Akamwambia Moses, katika watumishi wangu katika kizazi hiki, wewe umeitenda kazi yangu kuliko nilivyotaka. Umeugusa moyo wangu. Na sasa muda umefika wa kukutwaa. Akamwambia Bwana, tulikubaliana uniambie na mimi nikwambie, nipe muda, bado naona nina kazi. Akamwambia hapana, yanayokuja mbele sitaki yaukwaze moyo wako, ninataka ufanye 1 2 3. Kwa hiyo akamwagiza mambo ya kufanya yote, kwamba yakikamilika haya ninakutwaa na nitakujulisha. Hata ukikamilisha leo, siwezi kuambia umekamilisha sasa hivi umeondoka, nitakujulisha. Lakini moja ya mambo, waambie wana Injili waweke alama mahala hapa, ili mimi nitakutana nao siku nitakapokutwaa. Yaani na maana kwamba kila wakati tunapokumbuka Bwana alimtwaa siku fulani, kama hivi tarehe 29 mwezi wa 8 2010 na 2024 mwaka huu. Tunapokutana tunatarajia tukutane mahala hapa hapa. Kama wewe mwanainjili utakuwa umechangia ujenzi, hata kama hujaisha, lakini eneo liwe tayari kwa kupokea watu. Hii sio agizo langu, sio kwa ajili ya hela ya kula, hapana. Bwana aliagiza kwa sababu mtu mwingine anasema, mbona wengine hatukuambiwa? Aliyeitwa ni Moses Kulola na aliyeambiwa mwachie fulani. Kristo alikuja kama Kristo, hakuja na malaika wote wakati wote wanaonekana. Alikuja yeye. Hata Musa aliitwa Musa, alipoondoka Musa aliendelea kuwepo. Hawezi kuitwa niitieni akina Musa wote. Mungu hayuko hivyo. Kwa hiyo ukiamini haya yanayozungumza ni vema, usipoamini ni vema pia. Labda utakuwa miongoni mwa wale 9 walioenda moja kwa moja. Wewe ambaye ni mmoja unayetaka kuamini haya, uamini haya. Moja ya mambo ambayo aliambiwa kwanza ni kuja kusambaratika kwa kanisa kama hawatasimama katika misingi ya Injili. Lakini pia magonjwa, alisisitiza magonjwa haya yataendelea kuja na hayatawapata wacha Mungu endapo watasimama na Mungu kikamilifu. Lakini akasema kuja kwa Kristo kuko karibu mno. Akasema msidanganywe na tarehe. Wengine wanapiga mahesabu, sijui mahesabu anasema mwaka 2000 na ngapi Yesu atakuja na nini. Anasema hakuna ajuae. Unachotakiwa wacha Mungu, mkae macho wakati wote, Bwana yuko karibu mno. Kwa hiyo na mimi nawafikishia ujumbe ule kwa sababu sio rahisi. Kwa sababu hata nilipopeleka India Apollo alisisitiza sana jambo hili, waambie wanainjili waweke alama, kwa sababu Bwana amesema atanitwaa.
Okay. Sasa engineer, hichi kitanda watu huwa wanakuja labda wanafanya maombi hapa chumbani kumshukuru Mungu kwa sababu ni mahali ambako mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amemtumia kwa viwango vikubwa na Mungu ambaye mmeona kwamba amefanya kazi zaidi ya vile ambavyo Mungu alikuwa anatarajia. Watu huwa wana utaratibu wa kuja hapa na kufanya maombi au?
Kwanza chumba hiki tunakiheshimu mno. Mimi mwenyewe toka nimejenga nyumba hii ni mwaka huu nikiwa ndo nimeweza kulala juu ya kitanda hiki. Nilikuwa na maombi. Sikuwahi kulala chumba hiki. Alipokuwa baba hayupo na hata alipotwaliwa sikuwahi. Na chumba hiki mara nyingi anapofika mama hufikia hapa, na watumishi wa Mungu wanaokuja kwa maombi maalum. Na mimi nimejiridhisha kwamba kweli huyu ni mtumishi wa Mungu, si tu anayekuja kuja kufanya usanii tu. Wameshafika na wameshanipa shuhuda za kukanyaga chumba hiki. Yawezekana hata wewe yatakutokea mambo. Nimekuwa ni chumba cha maombi. Hata sisi tunapokuwa na magumu sana katika familia, Kuingia katika chumba hiki kwa ajili ya maombi. Tunaamini kwa sababu Mungu alimwambia Bwana, mahala hapa nimepabariki. Kwa hiyo kama Bwana amesema mahala hapa nimepabariki, wewe nani ukatae? Eneo hili sawa lina mambo mengi sana. Mzee aliwahi kujaribiwa na wachawi hapa. Walikuja, Bwana alimwambia wasimamishe mpaka utakapotaka.
Oh.
Walikesha hapa mpaka saa 11 alfajiri. Alipoambia sasa ondokeni na msirudi hapa tena, waliacha vizinga vya moto tu pale nje. Hawajaja tena kwa sababu wale ni watesi na ni wajaribu wa Injili. Lazima wafanye hicho kitu. Lakini tunaamini kwamba tunalo neno.
Ziko hapa za hayati Dr. Moses Kulola, mwinjilisti wa kimataifa, na hapa ni makazi yake Chanika jijini Dar es Salaam. Ngoja tuzipate tuzione.
Hii ni picha ya mama yetu. Huyu ni Mama Kulola. Ni mama ambaye mimi nampenda kwa sababu baba alimpenda na Mungu pia anamheshimu. Mama Kulola sasa hivi ana miaka 86, lakini bado ana kumbukumbu zote. Tutamuita mama wa Injili.
Mama wa Injili. Safi sana. Na hiyo nyingine.
Hii picha ni siku alipokuwa anakabidhiwa PhD yake. Huyu ni mwakilishi kutoka Marekani. Hapa alikuwa ni waziri mkuu mstaafu John Samuel Malecela, na huyu hapa ni baba mwenyewe na pale ni mama. Hii sherehe zilifanyika kanisa la Mito ya Baraka pale Jangwani. Alafu kwa Mwakiborwa. Naomba hii ni picha ya baba akiwa na hayati Ali Hassan Mwinyi, rais wa awamu ya pili. Hii ilikuwa ni wakati baba yetu alipotoka gerezani Butimba, wakati wa mgogoro wa kanisa, kwa sababu kuwekwa kwake gerezani rais hakupendezwa nako, hivyo aliamuru atolewe gerezani, na alipotoka gerezani tu akaagiza aletwe Dar es Salaam haraka sana. Hapa ndipo alipokutana naye na alimuelezea madhira yote, na ndio aliyopelekea sasa kutoa agizo kusajiliwa kwa kanisa la EAGT baada ya kikao hiki, baada ya mateso makali sana aliyoyapata gerezani Butimba, Mwanza.
Sawa, nitakuja kukuhoji kutaka kufahamu urafiki huu wa karibu wa hayati Dr. Moses Kulola pamoja na hayati Dr. Ali Hassan Mwinyi ambaye hivi karibuni ametutoka. Na hii picha nyingine?
Hii picha nyingine ni baba akiwa na hayati Rais Mkapa Ikulu Dar es Salaam. Hapa ni kipindi ambacho baba ametoka kufanyiwa operation CCBRT, naona ameshika fimbo, na hayati Mkapa naye wakati huo ndo alikuwa amepona na hiyo operation ya nyonga. Hawa wengine ni viongozi wa kanisa ambao huyu hapa alikuwa ni mmoja wa dhamini ambaye sasa hivi hayupo, Mzee Mfuko, na huyu ndo askofu mkuu wa sasa wa kanisa la EAGT, naye alikuwa ni msaidizi wa mzee, ilikuwa ni Ikulu. Hii ilikuwa ni mwaka 2004 kama sikosei, 2004 au 2003, baada ya mzee kuwa ametoka CCBRT kwa ajili ya operation ya nyonga.
Safi sana.
Picha zingine nadhani tumezihifadhi kwa lile jengo la nani hii.
Okay.
Lakini picha kama hii hapa ni picha ambayo tuliweka hapa kwa maagizo yake mzee. Hii picha aliagiza mzee tulipokuwa tumeenda Israeli mwaka 2007 tukachukua. Hii ni katika ile bustani ya Getsemani. Hii ni Israeli. Na hili hapa ni lile jiwe ambalo Bwana Yesu aliomba mpaka machozi ya damu.
Kwenye bustani ya Getsemani, wakati yule anaomba aepushiwe kile kikombe. Ni picha ambayo tulikuja nayo pamoja na nyingine iko pale ya jiji la Jerusalem. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo viliagizwa. Kama ukiangalia hapo ni picha mbalimbali za maeneo mbalimbali katika nchi ya Israeli. Ukiangalia hapo zimejaa vumbi kwa sababu ya ukarabati unaoendelea. Pale ni mlima Karmel, pale Elia alipowaua wale manabii wa uongo 400 na kitu. Na ile ni ule ukanda wa Jezreeli unaelekea mpaka Haifa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumeviweka hapa, vyote vitakwenda katika makumbusho. Lakini pia picha yake, na mimi nilipiga naye picha pale tukiwa wote tulikuwa tunajiandaa kwenda kwenye mkutano.
Oh, yeah.
Unaona, tumeziweka chache ili zingine zisubiri kuweko mahala kule.
Okay.
Amina.
Sawa sawa.
Asante.
Niko hapa Chanika jijini Dar es Salaam, nyumbani kwa hayati Dr. Moses Kulola, mwinjilisti wa kimataifa na kimataifa, ambaye hapa akiwa Dar es Salaam basi hapa ndo nyumbani kwake. Lakini yuko mtoto wake ambaye anaitwa Engineer Willy Moses Kulola. Tungependa kufahamu kwanza, mzee Kulola alizaliwa wapi na ilikuwa ni mwaka gani?
Bwana Yesu asifiwe sana. Mzee Kulola amezaliwa tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 1930. Ingawa kulikuwa na utata kidogo. Bibi kizaa baba, yani bibi yetu alikuwa anaitwa Susan, alisema yeye kwa maelezo yake na nyakati ilionekana ni mwaka 1928. Lakini babu akasema hapana, huyu amekosea, nifuateni mimi. Kwa hiyo ikabidi sasa ili kuweka vizuri tarakimu na kwa ajili ya nyaraka mbalimbali tukafanya mwaka 1930 katika wilaya ya Magu mkoani Mwanza. Baba akiwa ni mzaliwa wa tatu. Kijiji kinaitwa Nyanghonge. Nyanghonge. Ukihitaji hiyo Nyanghonge inakuwa ni N Y A N G, alafu kunakuwa na apostrophe kale pale juu, alafu kanatenganisha kati ya G na H, O N G E. Baba ni mzaliwa wa tatu na mimi ni mzaliwa wa tatu katika uzao wake. Sisi tulizaliwa 10. Na baba alizaliwa katika dini ya AIC, wakati wako wanaita African Inland Mission. Babu yetu walikuwa ni wanasema zamani nangi au wainjilisti. Lakini unajua ilikuwa ni kwenda tu kanisani na kutoka, hajui chochote. Lakini Bwana akikuchagua atakutoa hata kama ni shimoni. Mzee alichelewa sana kusoma. Sasa baba alipopelekwa shule ilikuwa ni mwaka 46 akiwa shuleni Bwiru Boys Middle School. Alikuwa amerudi likizo mwezi wa 6. Tarehe ile ile aliyozaliwa ndio tarehe ile ile alipopata wito, tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 1946 akiwa na miaka 16.
Okay.
Sasa ukiangalia pale ina machi nini? Tarehe ya kuzaliwa, tarehe ya kuitwa kumtumikia Mungu. Akiwa kijana tu anasoma, akiwa hana hili wala lile, hajui chochote kuhusu kumhubiri Mungu. Ilikuwa usiku kama saa 3. Kijijini Usukumani au sehemu za wafugaji, usiku wanakula katika mzunguko. Kwa hiyo alikuwa amekaa wanaume hapa wanakula, akiwepo babu na kaka yake na baba na wadogo zake. Bibi amekaa pembeni na watoto wake wa kike. Lakini alisikia sauti yeye peke yake. Sio, nanielewa vizuri sana. Alisikia sauti yeye peke yake na kiasi kwamba aliitwa yeye, walipenda kumuita Musa, maana bibi alikuwa anapata shida kuita Moses. Bibi akasema itanagi Musa duhu, muiteni Musa tu. Musa tu, si ndio yale yale tu. Nyinyi wasomi ndio mtaita mnavyojua. Sasa siku ile ndio msisitizo Ulikuja, alisikia sauti inaita Moses. Moses. Ilipoita mara ya pili sauti ikaongezeka, mara ya tatu ile Moses ilikuwa ni wito, yani mzito kiasi kwamba aliitika naam, akasimama. Wasukuma wanaita shikome, yani kwenye ile mzunguko kuna moto katikati unawaka huku mnakula. Kila mtu akashangaa, vipi wewe? Akasema nyie hamjasikia nimeitwa? Bibi akasema acha kabisa, utaitika na wachawi. Hao ni wachawi, hao wanakuita usiku. Sasa yeye hajui cha wachawi, hajui na sauti ya Bwana, ila alibaki na kutahayari kwamba ni nini hiki, mbona peke yangu tu. Basi bibi aliendelea kuhuzunika na kumwambia siku nyingine usiitike ukiitwa usiku. Ndani ya wiki ile ile akiwa amelala usiku wa manane, sauti ile ilikuja tena, ilikuja anasema kalikuja kama kaupepo fulani hivi kanapiga kitu. Sasa kadri ulivyokuwa unakuja ule upepo, sauti iliongezeka kuwa kubwa, ikawa na mvumo, ikapelekea bado akati anashangaa, akasikia ile sauti ya kuitwa tena Moses. Zamu ilikuja sauti yenye mamlaka, akainuka kule chumbani akaitika naam. Sasa anataka kutoka na nje. Bibi akasikia, akasema, mwanangu, si nilikwambia siku ile? Sasa ona, kwa nini unaitika? Kwa nini unaitika haya? Nikwambia utaitika na wachawi. Acha, acha, acha. Kwa hiyo bibi aliomboleza sana, akijua sasa mwanae anapoteza maisha. Kumbe hakujua. Wakati bado yuko pale, kile kipindi sasa cha wiki moja, wiki ya pili, anasema nilipata mabadiliko ya ghafla kwenye ufahamu na ndani ya nafsi yangu. Kuanza kusoma Biblia. Nikaa naingia chumbani kwa baba yangu, nachukua Biblia, naanza kusoma, naelekezwa. Yani unakuta kama kuna kitu kinakwambia soma Biblia, fanya hiki na hiki. Likizo ilipoisha, akarudi shuleni Bwiru. Mamishonari wanapokuja kufundisha, kuna vipindi vya dini kila Ijumaa. Basi yeye wiki ya kwanza ya pili akamwomba missionari, naomba nifundishe mimi. Missionari akamwambia unaweza? Sema naweza. Missionari akakaa, mamissionari wa AIC kutoka Makongoro pale. Alipoanza kuhubiri, yeye missionari akamuuliza kwamba kumbe tuna mwalimu mzuri hapa ndani, umenyamaza tu. Asema hivi nimefundisha vizuri? Asema yaani umehubiri vizuri sana. Kwa maana hiyo sasa utakuwa unatusaidia sisi. Tutakuwa tunakuja hapa tunakupa wewe kuhubiri. Kuanzia siku ile pale shuleni Bwiru Boys wakaanza kumuita mchungaji, mchungaji, kwa sababu kila akitoka darasani yeye anaanza kuitisha vikundi vya vijana kuanza kuwafundisha neno la Mungu. Amejifunza wapi? Haelewi. Anasema inakuja tu automatically kwamba wafundishe jambo fulani, hubiri hivi. Wale vijana walimuheshimu mno mpaka anamaliza darasa la 8 middle school pale Bwiru. Alikuwa ameshajijengea jina kubwa maeneo yote ya Bwiru, wakati ilikuwa ni mapori tu. Bwiru yote. Maka alikuwa anakwenda nyumba kwa nyumba akihubiri. Akafaulu kwenda chuo. Baba alikuwa ni mchoraji wa ramani nzuri sana. Siku nyingine tukienda Mwanza nitakuonyesha majengo aliyoyachora mpaka leo. Lakini pia alikuwa ndio road foreman wa barabara ya Mwanza Musoma wakati inajengwa na Wataliani. Kwa hiyo ameacha historia. Wazungu walimpenda kiasi kwamba wakamwandalia scholarship kwenda kusoma Israeli, kwa sababu Israeli ilikuwa inaaminika sana kwa ujenzi wa madaraja, mabarabara na kila kitu. Sasa wakati anajiandaa kwenda, Bwana akamwambia usiende, kwa sababu wakati alikuwa ni mfanyakazi wa serikali. Sasa hivi mnasema jiji, wakati alikuwa anaita town council. Alikuwa anaenda kuhubiri na wazungu wale walimheshimu kwa sababu hawakuibiwa vifaa, kwa sababu aliwahubiria wafanyakazi wote kwa uaminifu, na akimaliza kazi alikuwa na baiskeli zile za kuinama kidogo kama za mashindano, wazungu walimpa. Kwa hiyo alipita mtaa kwa mtaa akihubiri, akihubiri, akihubiri. Na pale AIC akapewa kitengo cha usuluhishi wa ndoa, lakini wakamwambia haiwezekani, wewe hujaoa. Kwa hiyo akatokea yule missionary mwanamke aliyempa kazi ya kuhubiri kule, akamwambia mimi lazima nikutafutie mke. Sasa bahati nzuri, kwa sababu hata familia ya mama yetu, babu yetu na yeye alikuwa ni muumini wa AIC huko Maswa. Maana mama amezaliwa katika kijiji cha Lalago, sasa hivi tunaweza kusema ni mkoa wa Simiyu.
Wilaya ya Maswa wakati ule. Mama akiwa ni mzaliwa wa 9 kati ya watoto 13, ambapo wote Bwana ameshawatoa wote, wamebaki wawili tu na dada yake. Kwa hiyo mama amebaki kama mlezi wa dada yake. Unaona? Kwa hiyo akawa amekuja mama kuja kumtembelea kaka yake, yani mjomba wetu mkubwa alikuwa Mwanza. Sasa amekuja siku hiyo kanisani. Baba alikuwa anakaa mtaa wa mtaa mmoja unaitwa mtaa wa Sukuma, unaoelekea karibu na shule ya Mirongo. Mama alikuwa anakaa maeneo yale yale ya Mirongo au Nyakabungo. Lakini sasa walionana wapi? Kanisani. Makongoro AIC. Sasa baba hakumjua. Yule mama missionary alikuwa anaitwa Florence Tili. Akasema, Moses, unamwona yule binti? Nasikia Bwana ananionyesha kwamba yule ndiye anafaa kuwa mke wako. Mfuatilie na kuamini. Basi mzee alimfuatilia mama mpaka akajua ameingia nyumba gani. Sasa walikuwa wanachota maji kwenye mto karibu na hiyo shule ya msingi ya Mirongo. Akamfuata mtoni akamwambia nataka kuongea na wewe. Mama alikimbia. Kwa maelezo yake mama mwenyewe na baba, mama alikimbia sana. Akasema kama nataka njoo kwa kakaangu yupo. Basi baba alifuatilia akaenda akakutana na kaka yake akamwelekeza nyumbani, akaenda Lalago. Mwaka 1955 wakafunga ndoa AIC Makongoro. Picha ninazo, nitakutafutia. Huo ndio ukawa mwanzo wa familia. Baba ameondoka duniani akiwa na mke mmoja aliyemwacha, na mama alikuwa na mume mmoja aliyetangulia kwa Bwana. Sisi tulizaliwa 10, watoto watatu wa kike wawili na mmoja wa kiume alitangulia kwa Bwana.
Okay.
Na katika kuhudumu kikamilifu injili ya Yesu Kristo akiwa Malawi, baba alipewa watoto wawili wa kuasili, watoto wawili wa kike. Akawaleta, akawatambulisha kwetu, wakaziba nafasi ya watoto wawili wa kike waliotangulia kwa Bwana. Na mmoja tulimpata kijana wa kiume kutoka Misungwi vijijini huko, akaja akampenda kwa tabia na kila kitu, naye akawa mtoto, akarudisha namba ya watoto 10. Yupo naye ana watoto na wajukuu, yuko pale Mwanza. Familia yetu ikaendelea. Lakini maisha yetu ya kwa ujumla, wapendwa watazamaji, yalikuwa ni maisha ya dhiki sana. Huwa nikianza kuyasimulia mpaka machozi yataka kuntiririka. Yalikuwa ni maisha ya dhiki sana, lakini sisi tuliona maisha kama ya kawaida. Mimi niliwahi kwenda shuleni, kaptula yangu imechanika makalioni, na mwalimu akanidhalilisha mstarini asubuhi saa 1, kaniita pale, sijui ilikuwa maana tulikuwa naenda mpekuo tu, tunakaa mabatini tunasoma Makongoro kilomita kama ili 9, kilomita 10 na kitu, lakini tulienda kwa mguu, tulirudi kwa mguu.
Oh, Mwanza tu.
Wakati huo shule mnasoma asubuhi mpaka jioni na mpekuo, hakuna viatu. Viatu mama alikuwa anavificha kwa ajili ya kwenda ibadani Jumapili. Unaona hiyo? Yaani familia ilimheshimu Mungu sana, na ndio maana sisi Mungu alituheshimu. Kuna nguo ziliwekwa, hayuko tayari mama tunakwenda shule na nguo zilizochakaa, lakini nyumbani mwa Bwana zilikuwepo nguo maalum. Kwa hiyo akaomba, kama ni kuzimu na mbinguni tumetoka, kama ni huku ni jehanamu, nataka nijue mama yangu yuko wapi. Akasema nakuletea mama yako. Mama yake akatoka mle jehanamu. Bibi yetu alikuwa mrefu mrefu sana. Akasema sio mama yangu. Akasema Musa. Basi ile sauti kamkumbusha mama. Akasema mwanangu, ningesikia ulichokuwa unaniambia. Bibi yetu sisi alikuwa mtumiaji wa ugoro sana. Ugoro ni dhambi. Watumiaji wa ugoro acheni. Ugoro ni dhambi, ni chukizo kwa Mungu. Akasema ugoro ndio umenileta huku mimi. Kanisani nilikuwa naenda, lakini ugoro tu ndio umenileta huku. Wakati bado anaongea hivyo, akaona kama kitu kama mshale unakuja, yani kumbe funza linakuja likatoboa hapa likatokea huku. Hamna tu, anafanya hivi tu. Mwili ulishakufa lakini bado anaishi. Kwa kile kitu kilimuumiza sana. Akamwambia Musa, nenda duniani kawaambie na wewe usije huku, napata mateso makubwa mno. Bwana akaona kwamba ile huzuni itafupisha safari yanayozunguka, akamuondoa, akafunga lile lango. Kwa hiyo Bwana akawa amemwambia, umeiona Jehanamu? Umeiona Yerusalemu mpya?
Sasa kaihubiri kweli, lakini akampa angalizo, akamwambia hivi, umeiona Yerusalemu hii mpya? Kwenye maandiko yangu nimeagiza watu wapande kwenda Yerusalemu walau mara moja kwa mwaka, na wewe ili mimi Mungu nijihudhurishe kwenye huduma yako maradufu, jitahidi uende Israeli mara moja kwa mwaka, nami nitajihudhurisha kwenye huduma yako maradufu. Hii safari za kwenda Israeli sio biashara kama watu wanavyotafasiri, ni agizo la kimungu. Na Mungu zaidi alisisitiza akaweka na muhuri kwa mzee. Umenielewa hapo sasa? Kwa hiyo kuanzia pale sasa baba aliteremka kule mlimani anakimbia. Haki Mabatini Mwanza ni milima milima. Alitoka kule juu na wakati ni mapoli. Anasema mawe nilivyokuwa nayakwepa siyajui, na mvua inanyesha, nimeingia ndani nikapiga mlango. Mama akashtuka akajua kwamba ni majambazi. Akasema ni mimi, ni mimi, nifungulie, nimeongea na Bwana. Sasa sirudi nyuma, wala sipigi kona, wala sifanyi chochote, ni mimi na Bwana. Hivyo historia ya mzee ni ndefu, lakini nimekudokolea tu ni jinsi gani Mungu amemtoa Moses Kulola kuja kuwa sehemu ya maisha ya wacha Mungu hapa duniani.
Kuna kitu ambacho tumewahi kukisikia kwamba mzee hakunyoa nywele zake kwa miaka 47. Hebu tuelezee hii.
Hilo ni mojawapo. Baba alikuwa anapenda sana, unajua wakati anafanya kazi na Waitalia wale ni wababe sana. Mwanzoni walianza kuwa wanamnyanyasa nyanyasa kabla hawajamjua, baada walipomjua akamwambia ili mwanaume ujitegemee sana uwe bodybuilder. Kwa hiyo mzee alikuwa ni beba vyuma vizuri sana. Siku tukienda Mwanza, baadhi ya picha tutakuonyesha. Alikuwa anavaa yale makofia makubwa anaita cowboy. Anayakunja, alafu viatu virefu vimefungwa mara nyota na buruza chini. Yaani ule ubabe ubabe wa enzi hizo. Unaona, nywele alikuwa nazo nyingi. Sasa lakini alikuwa akiyavaa yale kazini. Akishatoka tu kule yeye anakuwa kawaida injili. Sasa akaa kila wakati kunyoa nywele. Mwisho akasema, Bwana, na mpaka nakosa hata sadaka ya kukutolea, lakini nakwenda kumpa kinyozi, na vinyozi wakati ni wembe tu ananyoa namna hiyo. Akasema, leo natamka mbele zako kama mimi ni mtumishi wako, leo ninanyoa kwa mara ya mwisho, sitanyoa nywele tena. Nywele hizi zitabaki hivi hivi zilivyo, zisipungue, zisiongezeke mpaka utakaponitwaa. Pazia, sisi tungali wadogo sana. Mpaka mzee anaondoka duniani hakunyoa nywele. Hakunyoa nywele. Mzee mimi ameniacha nina miaka 53. Leo na miaka 64. Mzee hakunyoa nywele. Na si hivyo tu. Mzee ana shati, aliliacha shati, aliliombea wakati wa dhiki ya utumishi. Hakuna sadaka, hakuna. Mzee anaweza kasafiri kwa miguu, amesafiri kwa miguu safari yake ya kwanza Mwanza Shinyanga. Akakaa akihubiri siku 7, hana pakula, anaenda kwenye mashamba ya watu tu, anaomba tu, naomba tu nichome mahindi hapa, wanamruhusu. Anazungumza Kisukuma, wanamwacha. Akimaliza kuhubiri jioni anaenda kulala mtoni. Mungu nilinde. Analindwa. Mpaka siku ya mwisho amemaliza, akaokoka mtu huyu. Akafunga safari kwa mguu kurudi Mwanza. Familia imeiacha na nini? Hakuna kitu. Leo hii wahubiri akienda mahala lazima apewe pesa kuachia familia, lakini pia lazima arudi na pesa, magari, lakini alikuwa anatembea kwa mguu. Haya, ikaja safari sasa ambayo ndo safari huwa haisahau. Bwana alimwambia unaenda Singida kwenda kuhubiri. Singida wapi? Sipajui. Sina nauli. Akasema utakwenda kuhubiri. Kwa hiyo aliandaa kilago chake na kijimto kidogo, Biblia yake, suti yake moja, unaona, na viatu vya kuhubiria, lakini akaona ni mzigo, viatu vile vile akavivaa na kanda mbili. Hana senti hata moja, ana tochi tu. Akaanza safari ya kutoka Mwanza kwenda Singida, tena mpakani na Manyara, kwa mguu. Safari hiyo mchukua miezi 3.
Kwenda na kurudi.
Kutoka Mwanza hadi Singida.
Mwanza Singida, tena Singida ya kwenda Manyara. Kulikuwa na kabila la Barbaigi. Amefika pale, kafika kwenye eneo fulani wamezungushia ua. Kumbe ile nyumba kulikuwa na mzee mmoja ambaye ana mapepo, pepo kifafa. Lakini pale kulikuwa na kijana anasoma chuo kikuu, alikuwa amekuja amekwenda likizo. Alipofika pale nyumba anahubiri nyumba kwa nyumba, akafika kaona aingie hapo. Alipokanyaga tu ule uzio wa yule nyumba, yule mzee kule kifafa kikapanda. Mzee mpaka akaenda kuangukia kwenye moto. Mzee amesimama anaangalia tu, ameshikilia Biblia yake, wakatoka na mikuki. Wewe umemfanya nini baba yetu? Sasa yule anayejua Kiswahili, wengine wanaongea Kilugha haelewi. Alipokuja anazungumza Kiswahili akasema, anauliza wewe ni nani? Akasema mimi naitwa Moses Kulola, ni mtumishi wa Mungu, nimetokea Mwanza na kwenda nyumba kwa nyumba nikihubiri injili ya Yesu Kristo. Sasa umeingia tu baba yetu akaanguka, akasema niachie kazi hiyo, ni kazi ya shetani, hilo ni pepo. Basi mzee akaanza kukemea, akakemea pepo, si mizimu, si nini, 1000. Walipomtoka mzee akafungua na macho, alikuwa ameshaungua mguu, maana aliupiga kwenye moto. Akaanza kuongea sasa, najisikia mzima, anatafasiri. Naye akamuuliza wewe ni nani? Akasema mimi ndio mtoto mkubwa wa nyumba hii na nasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam. Wewe umekufikaje? Akasema nimetembea kwa mguu kutokea Mwanza, Bwana amenituma, huenda amenituma kwa ajili ya mzee huyu na nyumba yenu. Kwa hiyo kama mko tayari, naomba niongoze sala ya toba. Mzee kuulizwa akasema niko tayari. Yule mzee ndo akapokea sala ya toba, wengine wote akabaki kushangaa. Kwa hiyo akaokoka mtu mmoja, mzee akageuza safari. Mzee akageuza safari, kuanza safari kurudi. Sasa fikiria anatoka kule kaja kupita Singida anakuja mpaka Nzega. Zimeshapita siku. Kafika pale akaona hali ni ngumu sana siku hiyo. Sasa wakati huo kulikuwa na wimbi la wizi wa ng'ombe. Kila mahali akiomba pa kulala wanamkatalia, akaenda kaa tu kwenye nje ya nyumba moja. Wale wakaona hapana, wakaenda polisi wakaripoti kwamba kuna mwizi wa ng'ombe mmoja amelala kwetu. Mzee akaja akakamatwa, akaenda akatupwa ndani. Akiwa ndani mle na watu waliompa navyonuka na nini, akawa analia. Askari akamshuhudia. Akaambia kwa nini unalia kama ni mtumishi wa Mungu? Mbona kina Paulo na Sila baada ya kulia waliomba? Akaona nimehubiriwa. Basi akaanza kuomba, akamwambia Mungu, kama nimekuja kutumikia wewe Mungu, asubuhi mimi nitamwambia tu askari kwamba naomba unifungulie niende zangu. Kama ni wewe Mungu umeruhusu ili nilale pazuri, basi ataniruhusu. Kweli saa 12 wanataka kubadilishana pale, akamwambia, akagonga gonga mlango, askari nifungulie, askari nifungulie. Akamwambia mbona msumbufu? Sio msumbufu, naomba unifungulie niende. Akamwangalia mwanzo mpaka chini, akamwambia njoo hapa. Akatoka, akamwambia saini hapa. Akasaini, akamwambia vitu vyako hivi hapa, chukua nenda, na Biblia yako nimeisoma usiku kucha, ayachukua uende. Hajui ataendaje Mwanza, hana hata senti moja. Alienda tu pale kituoni, akamlazimisha mtu mmoja mlipie nauli kwenye lori. Lori hilo limembeba mpaka likaenda likambwaga Shinyanga. Yuko pale kwenye kituo, vituo vya zamani. Akamwona mtu akamwambia tu naomba nilipie nauli ya kwenda Mwanza, sina hela. Huku na huku mpaka yule bwana akalipa hela. Si ilikuwa ni shilingi 10, akaenda Mwanza. Hana senti hata moja. Amesafiri miezi mitatu, kaacha familia. Hawajui wanakula nini, wanafanya nini.
Hamna mawasiliano.
Hakuna wakati huo hata posta mpaka ni barua tu. Hamna simu wala nini. Simu kwenye maofisi ya posta zilikuwa za kukoroga hivi. Mama anamuona baba, mama anamshangaa baba amevyo alivyokonda, kula kwa shida. Akampokea tu ndani. Wengine sangemwambia pitiza bafuni kwanza, unanuka unafanya nini? Sisi tuko pale tunamshangaa. Mama anatuambia baba yenu mnamshangaa miezi mitatu, alafu baba akarudi amekonda sana. Kweli mzee Kulola alihubiri injili ya machozi. Watumishi wa Mungu, hubirini injili, lakini injili ya sasa tunahubiri kwa starehe. Baba aliwahi kumlilia Mungu nikiwa naona hivi hivi, akamwambia Mungu, umenipa injili ya machozi, nimehubiri kwa dhiki sana, alafu uzeeni ndio unakuja unanipa gari, uzeeni unakuja kuruhusu sasa naanza kusafiri kwa ndege kwenda wapi? Kwa nini Mungu? Lakini baadaye akajirudi akasema, nimemlaumu Mungu, Mungu nisamehe sana, sipashwi kukulaumu kwa lolote.
Niko tayari kuendelea kuhubiri. Unaona? Miaka ya 2000 ndo baba akapata gari. Na ndege ndo mara moja moja nasafiri kwa ndege. Kile usafiri wake mkubwa baadaye kabisa ulikuja baada ya kusafiri kwa mguu na nini kwenye malori, ndio ikaja kwa treni. Unaona? Napo ni kwa shida. Unaona? Kwa hiyo miaka yote ya 67 aliyohubiri baba Injili ina historia ndefu. Kwa mfano, baba aliwahi kusafiri kwa mguu kutoka Njombe, kutembea kwa mguu kutoka Njombe mpaka Iringa, mpaka Songea. Akahubiri Injili, akafika mahala amechoka njaa kwa fundi cherehani. Tena alikuwa ni mwanaume, ni mlemavu. Mguu mmoja ni mfupi kiasi kwamba kile kiatu ni kirefu, kimetengenezwa, kimeongezewa sori. Yule bwana kwa dharau akanavuta sigara anampulizia kule moshi unamuingia, lakini anasema huyu mpaka Injili muingie kama unavyoniingia mimi huu moshi. Dakika za mwisho kabisa yule bwana akasema, nimekufanyia dhihaka, lakini kweli wewe ni mtu wa Mungu, niko tayari kuokoka. Akapiga magoti, akamuongoza sala ya toba, akaokoka, na ni mchungaji wa kanisa la EAGT Ruvuma. Mzee anaambiwa unakwenda Mtwara, anaendaje? Hajui. Huu muujiza niliueleza miezi mitatu iliyopita, watu wanadhani labda ilikuwa ni uongo. Na mwaka jana kuna mtu aliuzungumza, kwa sababu mimi nakwenda kwa vituo kutokana na jinsi mzee alivyokuwa ananiambia hiki utakizungumza. Baba alisafiri, fikiria pori la kutoka Songea mpaka ukafike Masasi. Barabara ni shida, gari kupita ni malori tena kwa shida ya wakata miti wanaochoma mikaa na kila kitu. Inafika mahala hana pa kulala. Anasema Mungu nilinde mahala hapa, asiwepo mnyama mkali wa kweli. Anashtuka usiku anakuta simba wamekaa. Wanamtazama tu. Asubuhi akianza safari hawaoni. Ilifika mahala sasa akaamua atembee tu hata usiku liwalo na liwe, mradi afike. Anakuja kustukia simba anaona wao mbele na nyuma, pembeni humu wanyama wakali chui wanatembea na yeye. Ndio ujasiri aliopewa, anasema nilikuwa nimepewa moyo wa jiwe, bila kuangalia kwamba huyu simba atanizuru, atafanya nini. Kukipambazuka wale wanyama wanaishia tu mapolini. Yeye huyo anaendelea mpaka akafika Masasi. Wewe ni mwenyeji wapi? Masasi. Mzee alikula konokono, samaki mchanga, ni panya, kule Mwanza wapi na wapi. Injili kapikiwa, baadaye anakuja kumuonyesha baba. Siku hiyo sasa wameokoka watu wachache. Baba, unaona cha mboga yetu, ngoja tukupikie mboga yetu. Yeye akala akajua ni uyoga. Baadaye jioni akuja kumuonyesha makonokono anapanda ukutani, wanayatoa, wanatumbukiza kwenye maji, alafu anatoa yale makofia yake. Mzee akasema, Mungu wangu nisaidie, nimekula konokono. Machozi. Watu waliowahubiria wakati ule miaka hiyo 60 70 mwanzoni, waliookoka tulikutana nao mwaka 2004 tulipoenda Masasi, watu wazima na watoto. Kulikuwa tulienda kwa ajili ya mkutano, walitunga wimbo wakielezea walivyomsikia. Ndugu yangu, kijana wangu, mimi nilikuwa nashika kamera kama huyu bwana, hata mimi nililia. Maki wale waimbaji walilia, mzee Kulola alilia mno, na ibada ikaishia hapo ya mapokezi. Wakieleza wanaonyesha mpaka na zile picha za konokono zilivyo na nini, lakini ulikubali kula kwa ajili ya kufuata roho. Alitoka Masasi kwa mguu mpaka Mikindani, anahubiri njiani kote. Mikindani ni eneo lililokaliwa na Waislamu wengi. Kwa hiyo walimbeza, wakamtukana kote huko. Mzee anakula matunda ya polini, hana watu. Injili ilikuwa hakuna. Ilifika mahala ananusurika hata kupigwa mawe kwamba unakuja kutubadili dini. Akaona trucks, alikuwa anatembea na trucks. Akaenda baharini, akasema, Bwana, kama wanadamu wamekata injili, basi wanyama na mimea iliyoko baharini na ikalisome neno la Mungu. Akazitupa baharini zile trucks, zikaelea. Akarudi. Anarudije sasa?
Anarudije? Nitakusimulia wakati mwingine. Hii injili ya mzee Kulola ilikuwa ni ya machozi. Hakuenda mahala kwa utashi wake. Alikuwa akiambiwa na Bwana nenda, haulizi. Maadamu agano la Mungu amekubaliana mara tatu sauti ije, yeye alikuwa ananyanyua tu vitu na kuondoka kwenda, hajui anaondoka vipi. Kwa hiyo ile shati ambayo ipo tutakuonyesha siku moja kwenye maonyesho, aliombea kwamba Mungu bariki nguo hizi na uziponye. Sina nguo, sina sadaka, nani atakayenivika? Alikuwa na shati hiyo na koti lake na suruali. Alikwenda kuhubiri Dodoma, sehemu inaitwa Lamaiti. Alipofika pale akaambia hapa kulikuwa na kanisa. Wakati huo sasa watu wameanza kujua habari sasa za kupelekeana. Jamani, kuna mhubiri mmoja anatembea kwa mguu anatokea Mwanza. Sasa wakati huo watu nakuta labda watano sita, tano sita. Akafika akaambiwa hapa kuna kanisa, lakini waumini wamemkimbia mshirika. Na wamemkimbia mchungaji kwa sababu mchungaji hana chakula, hana nguo, hawezi kutoka na mke wake amemkimbia. Akasikia sauti namwambia, toa suruali yako na koti, mpe, bakiza shati. Na hiyo ndio suti alikuwa anasimamia madhabahuni. Akifika mahala kama hapa, anaomba tu mahala pa kujihifadhi, anabadilisha ile nguo ya safari, anavaa ile suti yake na ile shati. Ile shati na rangi kama hii, ya kama hii hapa, njano hii hapa. Unaona? Akasema mchungaji, mchungaji, mchungaji. Wanazunguka ile nyumba, kumbe yumo ndani. Anaogopa, hana nguo. Akasema kumejificha, ndugu yangu, kazi ya Mungu niliyopewa ni ngumu. Sina nguo, mke na watoto wamenikimbia. Akamwambia Bwana ameniambia nikupe hii hapa. Akachukua kwenye mkoba wake, akampatia ile koti na ile suruali, akabakiza shati. Akamwambia toka nje. Akatoka, akasema intoshi, hivyo hivyo utavaa. Kwa ile shati Mungu aliendelea kuibariki mpaka kwenye Jubilee mwaka 2003 tulifanya Jubilee ya miaka 56 ya utumishi wa mzee. Mzee alivaa, alikuwa ameshaikata mikono sasa. Aliivaa na akaionyesha. Siku moja nitakupa hiyo DVD ya kuonyesha jinsi alivyokuwa anaionyesha hiyo shati na akihubiri katika siku ya 6 ya Jubilee pale Temeke kanisani, ambapo walikusanyika wana wa Mungu, viongozi mbalimbali wa makanisa.
Alright. Kuna swala la urafiki wake na hayati Rais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hayati Dr. Ali Hassan Mwinyi, ambaye hivi karibuni ametutoka. Tumewahi kusikia kwamba walikuwa marafiki wa karibu pamoja na hayati Dr. Moses Kulola. Hebu tupatie hii, urafiki wao ulikuwa wa aina gani?
Unajua, katika watu ambao nawakumbuka katika maisha yangu ni Rais hayati Ali Hassan Mwinyi, kwa sababu nilikuwa ni mtu mzima sana na ufahamu. Wakati huo ni wakati wa mgogoro wa kanisa la TAG lilipokuwa linagawanyika kwa sababu ya mambo yaliyokuwepo ndani, sitaki kuyasema sana, kiasi kwamba kanisa likagawanyika, na mhanga mkubwa akawa ni baba yangu Mzee Kulola, kwa sababu liligawanyika makanisa pande mbili, ikaonekana anaondoka na makanisa mengi na watu wamekataa kurejesha makanisa. Kwa hiyo akalengwa kwamba yeye aweke saini makanisa yale yarudi, na yeye alikataa. Kwa hiyo alilengwa yeye, alianza kuhujumiwa, tuseme kutafutwa, kuuawa. Hii nasema kwa wazi kabisa, kwa sababu alikoswakoswa kuuawa kwa mikuki, kwa risasi, kwa kila kitu. Hatimaye siku moja anajiandaa kwenda kwenye mkutano Kigoma, tena anaelekea railway station pale Mwanza, akakamatwa, akaambiwa tunakuhitaji kituoni. Akasema mimi unahitajika kituoni, kuna nini? Twende tu kituoni. Mapolisi wengi kwa tukaandamana kufika polisi, akaambia ndo Moses Kulola, wewe ndio unayesababisha vurugu katika kanisa hili. Akasema hapana, sio mimi. Kanisa hili lina mambo mengi. Kwa hiyo unatakiwa, ilikuwa tukuweke ndani, lakini unatakiwa kesho asubuhi ripoti hapa kwa ajili ya kwenda mahakamani. Jamani, nakwenda kuhubiri, asema ukiondoka tunakufuata popote pale kama umetoroka. Basi waumini wakamwambia mzee baki. Kesho yake tukaenda mahakamani.
Kufika mahakamani ilikuwa imeshatengenezwa mipango. Huo ndio ulikuwa ukweli. Mipango ilitengenezwa kwamba akikamatwa pasiwepo na dhamana. Tumefika asubuhi, kesi haikuitwa wala kujulikana kwamba ni shtaka gani. Imekuja kuitwa kesi saa 8 wakati Karandinga liko nje kwa ajili ya kupeleka mahabusu gerezani. Akasomewa shtaka bila dhamana. Na wakati ule ule wakamtoa, wanamburuza na mchungaji mmoja anaitwa Mchungaji Chambi. Tunapiga kelele, watu walianguka na kuzimia mahakamani. Hakimu hakujali, mwendesha mashtaka hakujali kabisa, wakasema acha akafie huko. Hii neno acha akafie huko sisi hatukulijua. Kumbe kulikuwa na mipango kwamba akifika kule mzee apigwe mpaka afe. Unaona? Basi mzee akawekwa ndani. Watu walilia sana.
Ilikuwa ni mwaka gani huo?
Ilikuwa mwaka 90 na ilikuwa ni miaka ya mwanzoni mwishoni mwa miaka ya 80. Na Apostle Maboya alikuwepo. Maana wakati alikuwa EAGT. Tulikuwa naye. Watu walilikimbiza lile gari. Gari walilikimbiza Karandinga. Mzee Kulola, Mzee Kulola, Mzee Kulola, Mzee Kulola. Watu wanamfahamu Mwanza. Watu wanaanguka, wanazimia, watu wanawabeba, kapelekwa Butimba. Kitendo kile gawanyiko mpaka serikalini, mpaka wabunge wa ukanda wa Ziwa kuanzia Singida kwenda hivi walipinga kile kitu. Kiliingia mpaka bungeni. Kwa sababu iliingia mpaka kwenye ukabila. Mzee alikuwa ni makamu wa askofu mkuu. Askofu mkuu ni Mchaga, mzee Msukuma. Kwa hiyo ikaonyesha kama mambo ya ukabila. Na wakati huo ndio maana nasema nisiingie sana ndani kwa sababu inaweza kazua mambo mengi. Lakini mzee alipata shida sana gerezani, alipigwa sana mzee Kulola. Alipigwa mno gerezani na alikataa kula. Siku anapotakiwa kuletwa mahakamani hawakumleta. Swala ile lilikwenda mpaka Ikulu, likamfikia hayati Ali Hassan Mwinyi. Alihuzunishwa sana na kile kitu, lakini alifichwa ukweli.